Nasimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo, siku ya Jumapili, kwa ajili ya ziara fupi ya kutembelea ujenzi wa kiwanda cha uchenjuaji wa madini ya shaba hapa katika eneo la Mahungu, kata ya Nala, jiji la Dodoma. Leo nimefarijika sana kumuona mkurugenzi wa kiwanda hichi, kijana wa Kitanzania. Uliyasema maneno yako umeyaishi na naona shughuli ambazo zinaendelea hapa. Hongera sana, hongera sana katika hatua hii kubwa. Ujenzi wa kiwanda hichi unakwenda kutibu changamoto nyingi sana katika eneo la kimadini. Moja kati ya changamoto kubwa kama ilivyosemwa ni shaba yetu inayozalishwa katika mkoa wa Dodoma na mikoa mingi ya Tanzania ipo kwenye grade ya chini sana, na ilikuwa changamoto kubwa sana ya wachimbaji wetu wadogo namna upatikanaji wa masoko, lakini vile vile na sheria yetu ilikuwa inazuia na inaendelea kuzuia kusafirisha madini ambayo hayajachakatwa. Kwa wachimbaji wadogo walikuwa wanapata changamoto kubwa sana, lakini uwepo wa kiwanda hichi hapa ni sehemu ya mkombozi wa mchimbaji mdogo ambaye kwanza atapata uhakika wa eneo la kupeleka malighafi na vile vile itamsaidia kumpunguzia mwendo na taratibu nyingine nyingi sana hapa ambazo ilikuwa ni mpaka kwenda kutafuta masoko ya mbali, soko lipo karibu. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwetu, lakini faida nyingine kubwa kabisa ni kwamba tunaiishi spiriti ya kifungu cha 100 cha sheria ya madini, kifungu A, B, C na D herufi kubwa, ambacho kimezuia usafirishaji wa madini nje ya nchi ambayo hajachakatwa. Miaka mingi iliyopita yalikuwa yakisafirishwa mawe kwenda kuchakatwa nje ya nchi. Leo jiwe halitoki, lakini ndani ya mkoa wa Dodoma kinapatikana hichi kitu kinaitwa copper cathode. Yaani lile jiwe limesagwa mpaka limetengeneza kitu hichi. Na ndio mwelekeo wa dunia na ndio mwelekeo wa nchi na ndio sera yetu ya madini inavyosema hivyo. Nimekwisha kusema na nimerudia mara nyingi sana. Mwekezaji yeyote anayekuja kuwekeza nchini Tanzania hivi sasa, hatutatoa leseni mpaka atakapokuja na mpango madhubuti wa kuongeza thamani madini ndani ya nchi yetu. Hatuwezi katika dunia ya leo kuendelea kubaki kana kwamba sisi tuko nyuma sana. Uongezaji thamani wa madini ndani ya nchi una manufaa makubwa sana. Ajira zinaongezeka, mapato ya nchi yanaongezeka, lakini tunaongeza teknolojia. Leo hichi ambacho kinafanyika hapa, watu wetu wana uwezo wa kujifunza na kuongeza ujuzi, na kesho na kesho kutwa kutokana na viwanda kama hivi vingi sana maeneo mengi sana. Na hiyo ndio dhamira ya serikali. Eneo hili la Dodoma ni kati ya eneo ambalo lina madini mengi mchanganyiko tofauti tofauti, kuanzia madini ya kimetali mpaka madini ya vito mpaka madini mkakati na madini ya ujenzi. Kila aina ya madini unayapata hapa Dodoma. Kwa hiyo ni fursa kubwa na fursa ya kipekee ya uwekezaji mkubwa kuja kufanyika hapa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu madini ni sehemu ya kipaumbele chako, nataka nikuhakikishie kwamba wizara tutakuwa nayo bega kwa bega kuunga mkono jitihada za mkoa wa Dodoma ya kushawishi uwekezaji mkubwa zaidi na kuongeza thamani ya madini katika eneo lako. Katika sera ya madini ambayo inahamasisha uanzishwaji wa viwanda vya kuongeza thamani, serikali imelichukua jambo hili kwa uzito mkubwa sana. Hivi sasa tumetenga eneo la ekari 1331 pale ulipokuwa mgodi wa Buzwagi Kahama Shinyanga kwa ajili ya kuanza kuvutia uwekezaji wa viwanda vya kuongeza thamani na viwanda vya kusapoti shughuli za madini. Tumetenga eneo maalum kabisa, hili ni la kitaifa. Kwa hiyo kumbe Hata kimikoa na kiwilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mna uwezo wa kutenga maeneo mahususi ili wawekezaji hawa wasipate changamoto kubwa. Mkitenga maeneo mahususi mkayatayarisha na miundombinu, ni rahisi sana kuweza kuvutia uwekezaji. Lakini tengenezeni katika mkoa wa Dodoma eneo maalum la kuvutia uwekezaji wa uongezaji thamani madini. Mliwekee miundombinu ya barabara, mweke nishati ya umeme, muone kama wawekezaji hawatakuja. Mheshimiwa, kati ya mambo ambayo mzee Kente kasema hapa na Abi ambayo yanawapelekea kusuasua kwa uwekezaji, pamoja na hayo kwamba mwekezaji aje yeye mwenyewe akrie bushi mwenyewe aanze kutafuta, hiyo ndio inawapa wakati mgumu. Lakini wakiwa wana maeneo ambayo yako tayari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa wingi wa madini wa mkoa wa Dodoma, nataka nikuhakikishie kwamba mna nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri. Kampuni ya GGM wamefungua ofisi yao ya utafiti Dodoma. Hivi sasa wameanza kurusha ndege eneo la Bahi kwenda Chemba kwenda mpaka Singida mpaka Tabora. Kwa miaka michache ijayo inawezekana kabisa Dodoma mkawa mna mgodi mkubwa kabisa wenye hadhi kama ilivyo ule wa North Mara au Bulyanhulu au kule Geita, kwa sababu kampuni kubwa ya GGM wameanza kufanya utafiti na wamesharusha ndege katika baadhi ya maeneo. Mkoa wa Dodoma peke yake, mkoa wa Dodoma peke yake hivi sasa nina maombi pale ya ujenzi wa viwanda 4 vya uongezaji thamani madini. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaweza pia ukaifanya Dodoma ndio ikawa ndo hub ya kuongeza thamani madini katika nchi ya Tanzania kwa sababu ya eneo lake jinsi lilivyo. Inawezekana kabisa. Nao pale mezani kwangu kampuni nyingine 4. Ndio maana nilikuwa namuuliza Abi kwamba mna uhakika mtapata feedstock, mzigo wa kutosha wa kuchakata tani 896 kwa mwaka? Kwa sababu ongezeko kubwa la viwanda vinavyokuja litaongeza pia ushindani katika upatikanaji wa malighafi, na ushindani huo ukiongezeka, manake mchimbaji mdogo atauza kwa bei ya juu, itakuwa faida kwake. Na hapo ndipo ambapo serikali pia tunaingia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaendelea na zoezi la kugawa leseni kwa ajili ya vikundi vya kina mama na vikundi vya vijana na kikundi kingine chochote kile ambao wako tayari kwa ajili ya kuhamasisha na uchimbaji huu ili faida hizi wakutane nazo pia. Kwa katika mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tupo katika hatua za mwisho. Tulifuta leseni 2648. Tutazitolea utaratibu muda sio mrefu, kwa tuanze kuwaandaa wananchi wetu nchi nzima kwa ajili ya upatikanaji wa hizi leseni. Lengo ni kuendelea kuchochea shughuli za uongezaji thamani katika nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile na upatikanaji wa malighafi. Ukijenga viwanda ambavyo havina malighafi ni kazi bure. Pale Kahama tunajenga kiwanda cha dola milioni 500 kutoka kwa kampuni ya Tembo Nickel ambacho kitakuwa ni kiwanda kikubwa sana kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo product ya mwisho ya nickel tutakayoitoa kule Kabanga Ngara itakayokuja pale Kahama kuwa processed. Product ya mwisho ambayo tutaitoa pale ni product ya kuingiza kwenye betri ya gari ya umeme moja kwa moja bila kuongeza thamani nyingine katikati popote hapo. Na hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona mambo haya yanatokea. Sasa pale mpaka hivi sasa tuna maombi ya viwanda 8. Viwanda vitatu vimeshajengwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pale Kahama. Tuna kiwanda cha kwanza kimejengwa na Watanzania cha East African Conveyors ambacho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miaka kadhaa iliyopita kampuni ya Barrick walikuwa wanaagiza conveyor rollers na conveyor belts kutoka South Africa. Tukakaa nao tukawaambia, kwa nini huyo ambaye anawasupply na hizo conveyor belts na conveyor rollers asije kuzizalishia Tanzania? Bahati nzuri tukakubaliana, sheria yetu inataka yeyote ambaye anakuja kuwekeza hapa katika eneo hilo lazima atoe 20% kwa ajili ya mzawa kuingia naye katika joint venture. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wako vijana wa Kitanzania ambao wamepata nafasi hiyo, wako pale eneo hilo la Kahama, wameanza uzalishaji. Kwa hiyo hivi sasa Barrick ananunua conveyor belts Na conveyor rollers kutoka Kahama baada ya kutoka South Africa. Lakini tumeenda mbali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa madini wa Kibali Kongo, material hayo yote ya conveyor belts na rollers wanachukulia Kahama. Kwa hiyo tumeanza kuuza mpaka nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Kwa hiyo lengo letu ni kuifanya pia Tanzania kuwa hub ya uzalishaji wa vifaa vya migodini kupitia eneo ambalo tumelitenga pale Kahama.